MACKAY Fanta, habari za siku nyingi.
Safi.
Tumeona hapa kwamba umerejea tena kwenye bendi yako ya zamani ya Mlimani Park Sikinde.
Yes sir.
Nini kimefanya sasa urejee kwenye bendi baada ya kutoka kwa takriban mwaka mmoja uliopita?
Yeah, mimi ni toka Sikinde, unajua maslahi. Unajua kama unakosa hapa siwezi kuforce. Siwezi kuforce Sikinde wala kuforce hivi na hivi. Nilitaka kitu fulani ikawa imeshindikana na wazee wangu siwezi kuwalazimisha. Nikajua uwezo huo hawana, ikabidi nitoke nikatafuta sehemu nyingine. Nikatembea nimerudi sasa.
Ukiangalia kwa sababu tangu umetoka hapa umetembea kama bendi mbili tatu hivi, umeonaje hali ya muziki kutoka kwenye bendi zilizopitia huko na hadi umerudi Sikinde, umeonaje tofauti?
Umaarufu na hela tofauti.
Oh, okay. Na sasa umerejea Sikinde hapa, tutarajie nini kwa upande wako?
Asubiri ngoma mpya tu.
Tayari iko kichwani ama bado?
Kama kawaida.
Unaweza kuwapa kidogo hata kionjo, japo usitaje jina, lakini kionjo mashabiki.
Utapata. Kitu gani unaivisha kilema cha ukoka kunisokotea majani na mazishi yalofanya kulikoni ya yote ni ya yule tajiri. Kitu gani unanivisha kilema cha ukoka kunisogotea majani ni kitu sababisha hayo kwa masikini na tajiri, wapenda wakasirikao, wafurahio wachukiao. Kitu gani unanivisha kilema cha ukoka kunisogotea majani anahamasisha lofanya kulikoni hayote ni MACKAY Fanta.
MACKAY Fanta, wewe ni mwanamuziki wa siku nyingi na ambaye umegundua vipaji vya wasanii wengi wakiwemo waimbaji mbalimbali.
Yeah.
Una neno gani sasa kwa wanamuziki wa Sikinde ambao umerejea nao hivi sasa?
Mimi nashukuru tu ndugu zangu wazee wananipenda, wanipenda, wanikubali kama kawaida, nimerudi nyumbani.
Yeah. Na una neno lolote la kuambia labda mashabiki wa muziki hususan wa bendi yako hii ya Mlimani Park?
Nawaambia tu watu, pendeni mnachokipenda. Usimchukie mtu kwa sababu ya uzuri wake, handsome boy wake, mapenzi yake, unajua.